Amen. Naomba tusimame tuweze kuimba kigosho sasa. Watu hapa tunajua kuimba kigosho, si ni sawa sawa? Tuimbe kigosho sasa, tupumue vumbi hapa. Wacha Mungu ashuke sasa. Haleluya. Tuongezwe na kigosho sasa. We. Sema mwenzako tunaingia kwa kigosho. Aha, tuendelee sasa. Oh. Imba kama hautaimba tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna namba inakuja hapo, unaweza weka sadaka yako hapo. Unaweza weka sadaka yako hapo kwa hiyo namba ambayo iko hapo. Tunaendelea na kutoa sadaka. Tunaendelea sadaka yetu.
Tumemaliza mambo ya sadaka. Kama tumemaliza mambo ya sadaka, tulete hapa ndio iombewe. Ushers, ushers, tulete sadaka hapa mbele. Salimia mtu wako, rafiki yako, mwambie unampenda. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Tunapokaa chini, tafadhali naomba tuweze kukaa chini. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Deputy President, the Honorable Governor wa Meru County, the area MPs and all members of Parliament, all MP, MCAs present, Cabinet and Principal Secretaries present with us today, the clergy led by His Grace Archbishop Dr. Njuguna, and the church na washirika wote ambao wamekuja katika hafla ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Murungu omwea maita yonthe turuteni ngugi cia Mwathani, turuteni ngugi cia Mwathani. At this juncture, I want to take this opportunity to invite my very able Archbishop Dr. David Njuguna to come and lead us to the next session ambayo itakuwa ya mambo ya kanisa, the church leadership. So with all due respect, naomba Archbishop Mutongoria imagana igoro kwa Ngai ndoi.
Asante, asante, tunaweza keti. Asante sana. Once again, Your Excellency, Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, our Deputy President, our Governor na wageni wote waheshimiwa ambao tumealikwa na wote tumekuja katika nyumba ya Mungu. Tuko katika ile tunaita Eastern Archdiocese ya kanisa ya AIPCA, na hapa tuko katika diocese moja ambayo tunaita Ntonyiri Diocese ambayo iko katika Igembe Central. So with your permission, sir, allow me to invite chairman wa diocese hii kwa dakika moja atuambie karibu katika hii diocese yetu ya Igembe.
Bwana Yesu asifiwe. I, Isaac Mutura, Ntonyiri Diocese Chairman, stroke Host Church. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto, all protocols observed. On behalf of St. Mary's AIPCA Church, Kathelwa, I have the pleasure to welcome you to our church ground today.
Mheshimiwa Rais, sitaenda mbele zaidi hapo na kuomba kwa unyenyekevu kabisa uturuhusu tuwekewe mjengo ambao tunajenga hapa St. Mary's kwa runinga ili waangalie vile iko na vile tulikuwa tunajenga. Mheshimiwa Rais, hiyo ni St. Mary's AIPCA. Wakati tulijenga hiyo mjengo ikapika katikati, tulikuwa tumesanya pesa kwa kama milioni 6. Hiyo kipindi hiyo ingine tukasanya pesa milioni 7, hiyo pesa ikawa milioni 13. Na hiyo kanisa ikimalizika, Mheshimiwa Rais, itakuwa design hiyo unaona on the front fence, hiyo ni upande na huo upande wa nyuma. Hiyo kanisa ndivyo itakuwa, Mheshimiwa Rais. Ni hiyo ndivyo kwa ground, Mheshimiwa Rais. Hapo ni madhabahu unaona mwisho pale pale, hiyo unaona katikati ni balcony, na hapo unaangalia Mheshimiwa ni front face ya kanisa vile itakuwa propose. Hiyo ni upande wa juu na wa chini, na hiyo ni upande wa nyuma, Mheshimiwa Rais, vile kanisa itang'aa wakati itamalizika. Tulikuwa tunasanya pesa kia pole pole. Asante kwa hiyo nafasi Mheshimiwa, umeturuhusu tukaangalia huo mjengo ili tuwe kwa mawazo wetu tunaona kile tunatarajia na kanisa ile tunatarajia kuchangia siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kanisa letu, Mheshimiwa Rais, kanisa letu imeanzishwa na wazee wetu, mababu zetu katika enzi za ukoloni mwaka wa 1952 na hadi sasa tuko na waumini 1000. Mheshimiwa Rais, mwaka wa 2016 viongozi wa kanisa walikutana na kuamua kuhusu umuhimu wa kuwa na mjengo ambao utakuwa unajumuisha chuo za kuwafunza waumini ambao mambo ya theolojia. Sasa kumaanisha, Mheshimiwa Rais, hiyo kanisa iko na madarasa ya theolojia ndani yake. Ikimalizika, au waumini wetu maisha yao yatakuwa mzuri kwa Injili. Makadirio, Mheshimiwa Rais, makadirio, Mheshimiwa Rais, yanagharimu milioni 51 kumalizia hiyo kanisa. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, waumini wamejaribu kusukuma mradi huu kwa kiwango cha milioni 13, Mheshimiwa Rais. Sasa kinachohitajika ni shilingi milioni 38 ili tuweze kukamilisha mjengo huu, Mheshimiwa Rais. Kwa heshima kuu, Mheshimiwa Rais, tunakuomba usaidizi wako ndiposa huu mradi ukamilike. Kama waumini tumejiandaa kusanya pesa kufanikisha mchango wa leo. Ni matumaini yetu, Mheshimiwa Rais, kuwa utatuwezesha kutimiza ndoto letu leo. Tuko na imani 100 kwa 100. Na kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, nasema asante sana na Mungu akubariki.
Thank you, Isaac. Your Excellency, with your permission, allow me nialike mama mmoja ambaye ndiye chair lady wa Archdiocese ya hii yangu ya Eastern Coast na vile vile ndiye National Treasurer wa akina mama katika taifa letu, kanisa la AIPCA, Council General Judy Mwiti, akukaribisha hapa nyumbani.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, your deputy, because the protocol is so lengthy and there is no time, it is all observed. Na washirika wote wa kanisa la AIPCA mkiongozwa na His Grace Daktari Njuguna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisalimie kama tuko pamoja na tunafurahia. Hallelujah. One thing I want to say, because I don't want to talk much today. One, I'm very happy because of our president. He has done so much for this church. And as a chair lady of Eastern Coast, I welcome you in Meru County. Welcome you in Igembe region. We love you so much. And on behalf of these women, because I'm a woman and they are chair lady, you have done us great. May God bless you for appointing me to be a consul general in Goma. Because you have done much, I don't want to talk about it. May I welcome, because my chairman will be here. Wacha kwa hiyo machache niseme niko na furaha na kanisa lote liko na furaha na tuko nyuma yako. Kanisa, mko nyuma ya rais.
Asante sana, madam. Your Excellency, sir, allow me a few more minutes. I invite chairman wangu wa Archdiocese ya Eastern Coast ambaye pia ndiye National Treasurer wa kanisa la AIPCA, Bwana Seresio Murungi, akukaribishe katika kikao hiki. Chairman, please.
Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Governor Meru County, the area MP, all the MPs, the MCAs, the Cabinet Secretary and the Principal Secretaries, and all other dignitaries. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue fursa hii kabisa, Mheshimiwa Rais, nikukaribishe katika ili Archdiocese la Eastern Coast. Tunakushukuru kwa kutuheshimu na kutupea hii siku ya leo kuwa nasi, tukijua ya kwamba kuna sehemu zingine nyingi ungekuwa siku ya leo. Kwa hivyo sisi kama waumini wa AIPCA wa Eastern Coast leo tuko na furaha kubwa tukiwa nawe hapa na naibu wako na viongozi wote wale ambao wameandamana nawe. Kwa muhtasari, Mheshimiwa Rais, kwanza nataka kukushukuru kwa kuteua mmoja wetu ambaye ni Madam Judy kuwa ambassador ama Consul General huko Democratic Republic of Congo. Kwa hivyo tunakushukuru kama kanisa kwa sababu umetuinua. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutusaidia kuanzisha college ya Kamulu ambayo waumini wote wa kanisa la AIPCA na pia viongozi watakuwa wanaenda kufunzwa hapo mambo ya kanisa na pia maendeleo. Kwa hivyo tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu Kamulu Theological College imekuwa kupitia usaidizi wako. Kwa hivyo tunashukuru na tunaendelea na kuhakikisha ya kwamba hiyo college tutajaribu mpaka tuimalize, na tunaamini ya kwamba utakuja kutembelea kwa sababu ni mradi wako ambao ulituanzishia pale Kamulu.
Ya tatu, Mheshimiwa Rais, kuomba sisi kama Eastern Coast Archdiocese tunataka kujenga residence ya Archbishop. Kwa hivyo ningekuomba utusaidie, upate nafasi uje utusaidie ili tuweze kujenga hiyo residence ya Archbishop wa Eastern Coast, ili awe na pahali ambapo atakuwa akiishi na pale waumini wangekuwa wanaenda kumuona. Na kwa hayo machache, karibu tena na tena hapa Meru na Eastern Coast kwa jumla. Tunakupenda na kanisa yote tuko nyuma yako, tutakushikilia kwa mikono yote miwili. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana, Chairman. Your Excellency, some of my elders wanakaa upande huo kwa sababu tumewapatia kazi zingine, wakiongozwa na Mama County, is a senior elder wa kanisa, leader of the Mother Council, na Mheshimiwa Dani vile vile naye pia. Your Excellency, allow me sasa nikomee hapo, niite my elder Mheshimiwa Dani anisaidie the next part of the program. Mheshimiwa sir.
Asante sana, asante sana, asante, asante. His Grace the Bishop, asante kwa kunialika. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Brother Kindiki, His Excellency the Governor Meru County, my associate and close friends, the MPs, Meru County and Senators, the honorable members of County Assembly, honorable members, the PSs and CSs who are around, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimianeni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na upendo wake na kufanya hii siku ikakuwa siku ya maana na ya kufaa kama ilivyo. Your Excellency, karibu sana Igembe Central.